Wanaajiriwa ili wafukuzwe, lakini kabla kocha hujamfukuza lazima ufanye coaching evaluations, mfanyie tathmini, amekupa jambo gani ukilinganisha na wewe uliokuwa unataka, kwa sababu utamhukumu mtu kama haja perform, ili hali wewe ambaye ulimpa malengo umempa malengo ya kawaida, lakini pia umempa nyenzo gani? Ukijaribu kumtazama kocha wa Dar es Salaam Young Africans more than 53 ages, ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mkubwa sana kwa maana ya CV, curriculum vitae. Mmoja mwalimu ambaye hakuna mtu ambaye anaweza akawa na mashaka naye, lakini jiulize pale Dar es Salaam Young Africans wakati anaondoka mzee wa Pila Usa Achia, walimpa tathmini gani Yanga? Walimpa malengo gani? Kwa sababu kumbuka, wakati anakuja ametua Singida, lakini ile safari ya Singida ilikuwa inaonekana kwamba Singida kule nako amekuja kutua kwa muda, anaelekea Dar es Salaam Young Africans. Sasa kama Singida kilikuwa ni kituo tu, kama ambavyo watu wanashuka kwenye daradara za Ubungo, wanashuka shashuka Ubungo, wanaelekea Urafiki, wanaelekea Manzese, hatimaye wanaelekea Faya huko. Naye alikuwa amekuja kwa ajili ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini Dar es Salaam Young Africans hawataki kudumu na kocha huyu? Na hili hali kwa level ya profile, ni mwalimu ambaye ana profile kubwa ambayo hata Yanga inaweza ikawasaidia, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinafanya mtu asiwe na mashaka na wewe ni uzoefu wako wa kazi na achievement ambazo ulishawahi kuzifanya na umefanya kazi zipi katika ubora, ambazo ubora huo ambao ulishawahi kufanya unatengeneza mazingira ya kutokuwa na mashaka. Na mara kadhaa huwa anajaribu kuzungumza na hata na baadhi ya vijana kwenye baadhi ya maeneo. Sasa hivi dunia inavyokwenda, mwanadamu naomba tu mimi ni mshauri kwa namna moja ama nyingine, kama itawezekana kwa namna moja ama nyingine itakulazimu hivyo na ukaona uko sawa, kama una majukumu mama ya kufanya, ni vizuri tu kulala kuanzia saa 6 usiku. Kwa dunia ilivyo sasa hivi, si jambo jema sana kulala saa 4, hasa kwa kijana wa kiume, au saa 3, kwa sababu dunia inahitaji ubongo wa mwanadamu ufanye kazi as an electricity, fanya kazi kama umeme. Kila unapoamka matatizo yanakuwa mengi, yanaongezeka kwa kisha kila kitu kinakwenda. So kwenye mizani.